Karibu tena mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani. Tutaangazia mabao 10 bora kwenye ligi kuu ya NBC na saves 5 kali kwa mzunguko wa kwanza. Lakini pia tutaangazia nani mkali kwa wiki hii. Kama haitoshi, lenzi za kamera yetu limenasa nini? Tutayamulika magoli bora na saves kali kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii yaliyofanyika huko Tanga. Kwa kuanza na mabao 10 bora ni kama ifuatavyo. Namba 10, Elias Maguri, Ihefu dhidi ya Geita Gold.
Sifa zipi nitakwambia. Edmond Godfrey John ingiza kona hilo. The first goal. Goli la kwanza NBC Premier League 2023-24. Ilichongwa kona mujarab. Sana kushangilia. Iliingizwa ndani ile Elias Maguri. Mchezaji mwenye CV kubwa sana, anaonesha ukubwa wake. Highland Estate anakuwa mchezaji wa kwanza kupachika bao msimu huu ligi kuu.
Namba 9, Abdul Suleiman Sopu, Azam FC dhidi ya Singida Big Stars.
Prince Dube ingiza ndani huku, Lusajo kapanda mbele, tumbukiza ndani kule Lusajo, nafasi ile, goli la pili anaandika hapa Azam FC. Abdul Hamisi Suleiman Sopu mara baada ya kuasisti goli la kwanza, safari hii anafunga mwenyewe. Walibaki wamesimama mabeki wa Singida Big Stars, hawajui wafanye nini. Alichofanya pengine ndo jambo lao jipya. Beki wa kulia Lusajo Mwaikenda alitumbukiza ndani kule, ikamkuta Abdul Hamisi Suleiman Sopu akausukumiza kwenye nyavu na Beno Kakolanya hakuwa na la kufanya. Angefanya nini tena pale? Inabidi usindikize tu kwa macho watu kwa kuonesha mbwembwe zao na wenyewe. Maridadi.
Namba 8, Faisal Salum, Azam FC dhidi ya Kitayosce.
Israel Sospeter Bajana. Mwaikenda kwa Faisal! Faisal Salum Abdallah anarudia alichokifanya dakika ya 3 ya mchezo. Dakika 9 magoli matatu. Wastani wa magoli anakiona cha mtema kuni. Water pass kutoka kwa Lusajo Elukaga Mwaikenda. Lakini Zanzibar Finest kwa mara nyingine tena anaandika goli lake la pili katika uwanja wa Azam Complex akiwa na jezi ya Azam FC. Goli
Namba 7, Adam Adam, Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar.
Haya, tengeneza mipango sasa, nafasi ile inawekwa kule, kama kawaida, kama kawaida, Mashujaa na kama ilivyo ada yao, hawahitaji sana kufanya subira. Dakika zao 14 zinatosha kwa Adamu Adamu kuwanyanyua mashabiki wa timu ya Mashujaa na kuamsha lindimo lindimo, hoi hoi. Adamu wakimwacha mlinda mlango Ramadhani Chalamanda akiwa hana la kufanya na hasijue nini ambacho anachotakiwa kushughulika nacho.
Namba 6, Clement Mzize, Yanga dhidi ya Azam FC.
Max Nzengeli anawekwa chini. Mwamuzi anasema hapana, sio foul. Oho, Clement Mzize! Dakika za jioni. Clement Mzize, kosa alilofanya Azam FC kupasiana nyuma pale, Mzize akaingia akaupata, alipiga lile shuti ni sawa na lile gobole la kulia tembo unamlengea sungura, ameushindilia kwenye nyavu. Yanga magoli mawili, anakimbia kwa mbwembwe zote hapa golikipa Djigui Diarra screen protector.
Namba 5, Prince Dube, Azam FC dhidi ya Kitayosce.
kwa cross ndani huku tena Prince Dube, goli la pili likiwekwa kambani kwa umaridadi kabisa na Prince Mpumelelo Dube. Dakika 5 magoli mawili katika uwanja wa Azam Complex. Azam FC Wakiwa chapa fimbo ya adhabu wasiostahili. Kitayose Ibrahim anaona ni bora waite wachezaji wake, walichoingia ni cha kusimama, kuchutama ni kosa. Katika deep freezer, Prince Mpumelelo Dube kilaini kabisa akiujaza mpira kambani na kuiandikia Azam FC goli la pili, 2-0.
Namba 4, Faisal Salum, Azam FC dhidi ya Kitayose.
Kazi wanayo. Haya, inawekwa pasi moja nyingine sasa kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto. Rudi katika vitabu vya kumbukumbu kisha uangalie ni mchezaji gani alifunga hat-trick katika NBC Premier League ndani ya dakika 12. Faisal Salum Abdallah Feitoto. Hii inaweza kuwa hat-trick ya mapema zaidi katika ligi kuu ya NBC. Ndani ya dakika 12 Faisal Salum anaweka kamba tatu NYAVUNI kutoka Tabora. Water pass kutoka kwa nahodha Israel Sospeter Bajana and water finish kutoka kwa Zanzibar Finest Faisal Salum Abdallah Feitoto. Mlinda mlango.
Namba 3, Othman Dunia, Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar.
Inawekwa sasa pembeni, huku wanajaribu, lakini mipango yao bado inakuwa migumu kuifuka. Nafasi nyingine kwa Mashujaa, anaiweka kule, gol! Bao la pili. Jahazi la Kagera linazidi kuzama. Jahazi la Kagera wana Mkurukumbi linazidi kuzama, ambalo linaleta hamsha hamsha. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa wana Mkurukumbi, na Kadhia ni moja kati ya mashine maridadi kabisa. Salale, mambo yameiva Lake Tanganyika, mambo yameiva Lake Tanganyika.
Namba 2, Meshak Mwamita, Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union.
Lakini bado Gosi wa Kaya wametulia tuli. Nafasi nyingine kwenda kulala uzuri kweli kweli, bado nafasi oh! Chuma imekaa kwenye neti, umepigwa mtaimbo wa maana kweli kweli. Semifoli imejaa kwenye kamba ile. Meshaka, angalia kombora la maana kweli kweli, likajaa sawasawa, likamtikisa linda mlango Justin Kumana, angevunja nyonga pale.
Na nambari 1 ni Stephane Aziz Ki, Yanga dhidi ya Azam FC.
Mutambala kaitumbukiza kubwa ndani kwa Mzize, kamtemea mtu, amewekewa Max Nzengeli. Stephane Aziz Ki we, Aziz Ki! Stephane Aziz Ki hajapiga shuti kubwa, aliangalia tu golikipa alipo naye akauweka pembeni yake. Wananchi kiwachukua dakika 84 kutikisa nyavu, furaha iliyosubiriwa kwa muda mrefu, wakitaka kuendelea sasa inaonekana ni zamu ya Stephane Aziz Ki. Aliutuliza kama anapiga akaufinya, na kama anapiga akafinya, akajitengenezea mwenyewe. Bwana mdogo Zuberi Foba akaruka, lakini pamoja na kimo chake kuwa kirefu, urukaji wake ukaishia kwenye historia ya sungura kwenye kitabu cha Kiswahili. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Inaishia tusizitaki mbichi hizi. Stephane Aziz Ki bila shaka anataka kurudi kwenye ubora wake uliosababisha Yanga wamsajili. Djigui Diarra Anashangilia kweli kweli kwamba hii ndio Yanga, akionyesha nembo ile. Anaulizwa shabiki wa Azam, unaona?
Na saves 10 bora ni kama ifuatavyo. Namba 10, Lamek Kanyonga, Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar.
Mkandala, Mkandala, nafasi ile analindwa kwa udhibiti wa mlinzi wakati Shadra.
Namba 9, Djigui Diarra, Yanga dhidi ya Azam FC.
Sidiba itumbukiza kwa lango timu ya Yanga, anacheza maridadi, anaondoa ile Djigui Diarra. Djigui Diarra akaona ukiidaka tu inaweza kukuponyoka, mambo yakawa magumu hapa.
Namba 8, Eric Johora, Ihefu dhidi ya Geita Gold.
Nasoro Sadun, Ismail Sadun, Sadun! Oh! Well, yes.
Ilichezwa tu, aliwekewa na Ismail Mgunda akaiweka ile ya chini, mlinda mlango
Namba 7, Ibrahim Ishaq, Azam FC dhidi ya Kitayosce.
Anaondoka nao tena Jibril Sila. Yuko pembeni kwa Abdul Suleiman Sopu. Anaucheza mlinda mlango Ibrahim Isaka. Jaribio la
Namba 6, Ramadhan Chalamanda, Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar.
Tena nafasi nyingine kwa Mashujaa, anaweka kule, anakosa kule Nasa.
Namba 5, Lamek Kanyonga, Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar.
Haya, moja kwa moja cheza goalkeeper Lamek Kanyonga. Haya.
Namba 4, Eric Johora, Ihefu dhidi ya Geita Gold.
Rajabu anaipeleka moja, Rajabu Eric Johora anaisave Tanzania.
alifanikiwa kuizungusha Rajabu Athumani. What a save kutoka kwa Eric Johora.
Namba 3, Daniel Mgore, Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union.
Mbele tatu, weka ndani kuu, paka mafuta mlinda mlango amefanya kazi yake ipasavyo. Mafuta maridadi mno. Hey, sasa hivi hadithi ingebadilika.
Namba 2, Jonathan Nahimana, Namungo dhidi ya JKT Tanzania.
Abilo ambaye amehamia upande ule wa kulia, weka mpira moja ndani sasa huko. Inarudishwa kile kwenda kutoa nje mlinda mlango Jonathan Nahimana. Save nzuri kweli kweli.
Na namba 1 ni Ali Salim, Simba dhidi ya Yanga.
Maxi. Piga pasi mnyunyizo ndani kwa Clement Mzize. Unakwenda nje mpira, lakini baada ya kuguswa na Ali Salim Juma Katoro dhidi ya Clement Mzize. What a chipping pass kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Pasi ya viwango, pasi iliyopita TBS, lakini umaliziaji wa Clement Mzize baada ya control nzuri unakinzwa.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni Nyanda wa Boli, kipa asiyefungika kirahisi kwenye mikwaju ya penalty kutoka mitaa ya Msimbazi Simba. Balaa lake langoni lilienda kukata kiu ya mashabiki wa wekundu Msimbazi na kulitwaa taji la Ngao ya Jamii, ambapo ni yeye aliyewavusha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Singida Big Stars katika hatua ya nusu fainali kwa kuokoa baadhi ya mikwaju ya penalty.
Anaruhusiwa kucheza Aziz Andabwile, amecheza mlinda mlango Ali Salim.
Kisha akaenda kufanya makubwa yasiyotarajiwa machoni mwa mashabiki wengi wa soka katika mchezo wa fainali dhidi ya Young Africans, ambapo aliokoa mikwaju ya penalty mitatu na kufanikisha kampeni ya msimu huu ya ufunguzi wa ligi.
Haya, Khalid Aucho, well taken, fully caught. Khalid Aucho anafanya kile kile. The MVP Pacome Zouzoua. This is a game of goalkeepers. Ali Salim Katoro anampa ukaribisho mchungu Pacome Zouzoua katika mpira wa Tanzania. Yao Kouassi mbele ya mlinda mlango Ali Salim Katoro.
Jeshi! Sio kila jeshi linashinda kiro. Kwa mara nyingine tena, penalti ya tatu katika upande mmoja, zote zikidakwa na Ali Salim Katoro.
Na kubeba taji la kwanza la Ngao ya Jamii.
Nahodha akisimama imara, basi chombo hufika salama, na ndivyo ambavyo imefika salama safari ya Simba katika Ngao ya Jamii 2023 kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, wakitawazwa kuwa washindi wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023 kwenye ufunguzi wa pazia la msimu wa 2023 2024. Ni rangi gani ambayo hawataacha kuiona? Ni rangi gani ambayo watani wao hawataiona siku ya leo?
Lenzi ya kamera yetu imelinasa tukio hili baada ya kuchezea kichapo cha magoli mawili ndani ya dakika 5 tu za kipindi cha kwanza. Golikipa wa Kitayosce anaamua kuitisha kikao cha dharura na wenzake kwa ajili ya kuambia na jambo fulani.
Azam FC wakiwa chapa fimbo ya adhabu wasiostahili. Kitayosce Ibrahim anaona ni bora waite wachezaji wake wakayejenge. Hali ni tete.
Hadi kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.